Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Na karibu sana kufuata hii exclusive interview ambayo tupo Buyenzi, barabara ya 5 namba 34. Tumekuja kwa Karimu kumuonea sisi wenyewe kwa sababu jana imesambaa video ambayo ilikuwa kidogo imeleta utata kwa watu. Kwa hiyo tumekuja kujishuhudia mwenyewe kuhusiana na kile ambacho kimeongelewa kwenye ile video na mambo mengine ambayo yanahusiana na KARIM BABEL utakwenda kuyafahamu hapa hapa Platform Show. Alafu sitakuwa peke yangu, ninao wasanii wawili ambao na wao wamekuja kuweza kujionea hali halisi ya KARIM BABEL, kitu gani ambacho kinaendelea. Atakuwepo Mr Champagne pamoja na DJ Pro. Bana DJ Pro, habari yako mzee baba?
Bana, nashukuru Mungu.
Upo vizuri?
Alhamdulillah kabisa.
Bana, tumekuona hapa umekuja, lengo lako hasa ni lipi sasa mpaka wewe unakuja kumuona Karim?
Mi kwa machache naweza nikasema kwamba unajua Karimu ni ndugu yetu Muislamu, Karimu ni ndugu yetu, ni kijana mwenzetu. Hatuwezi tukamtupilia. Sisi ni watu ambao tulijitokeza kipindi cha nyuma tukasema acha tuendelee kufuatilia hali ya ndugu yetu ilivyo, tuendelee kumchangishia ile ndogo ndogo, umeona? Yani tunapata kidogo tunamletea kama ndugu yetu. Kwa hiyo tukasema hatuwezi tukakatika moyo tu mpaka siku tunaona Karimu anaenda airport, tunamshindikiza ndugu yetu anasafiri kwenda kutunzwa. Kupona kwake ndio furaha kwetu sisi. Yeah.
Na video ambayo ilisambaa jana, wewe kama wewe ulichukuliaje baada ya kuisikia ile video na kuitazama?
Royal Numa, Royal Numa sababu watu walijaji tofauti naongea haya na haya na haya. Haikuwa vizuri kutokana na unajua kila kitu wanasema, kila siku wanasema ni vizuri umfuate mtu uongee naye ujue hali yake inaendelea aje na processes zenye iko hemo zinaendelea aje ili uweze kuongea kitu. So unaona kama leo tumekuja kumuona ndugu yetu, tumeona yupo hapa sababu walikuwa wanasema amesafiri. Tukawa tumeshtuka sababu sisi ni watu tulijitolea mimi na Champagne tunasema tutatafuta kila msanii tuombe mchango. Tulikuwa tukipata mchango tunaleta kwa familia. Kwa hiyo tukawa tunasikia mbona wanasema amesafiri, tukasema haiwezekani. Tumeamka moja kwa moja tukasema acha tuje kumuona ndugu yetu. Tumemkutana yuko nyumbani na familia nzima, mama yuko hapa, dada yuko hapa. Tukasema kumbe ni vyema sasa watu wajue kwamba ndugu yetu bado akingaliki hapa na still bado anaomba mchango. Kwa hiyo watu ambao walijitolea kumchangia Karimu waendelee kumchangia vile vile, wasikatike moyo. Ndugu yetu bado anahitaji msaada na bado anahitaji kusafiri ile aende kutunzwa.
Na kwa swala lingine ambalo wewe kama wewe baada ya wewe kufika hapa, kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi, nimekuta kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani?
Bana, kitu ambacho nimekikuta hapa, yani nimekutana kwamba sababu nakwambia kila siku ukisogelea familia ukitaka kuona ukweli wa kitu ndio unaonaga kabisa na unajua bana kitu kinafikia hapa. Nimekutana processes ni nyingi sana mpaka sasa hivi. Naweza kusema Mungu mkubwa. Sababu nikutana kwenye safari imefikia, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweka heri. Nilikutana processes za makaratasi zipo na Mungu ni mkubwa kila siku, wanakuambia kwenye nia kila siku kuna njia. Nimeona mambo mengi na nimeshuhudia mimi mwenyewe ukweli. Naweza kusema bana wote ambao wanafuatilia hii issue ya Karimu, bana Mungu azidi kuwapa nguvu sana. Naam.
Bana, shukrani sana kwa moyo wako.
Asante sana.
Bana, ndugu mtazamaji, kama unavyomuona Mr Champagne yupo na yeye ameweza kuja hapa kuweza kushuhudia ndugu yetu Karim ambaye anasumbuliwa na maradhi ambayo kiukweli anahitaji msaada mkubwa sana wa watu mbalimbali ambao wana uwezo wa kuweza kutoa msaada wao, kwa sababu kiwango ambacho kinahitajika ni kikubwa sana, na ye, Karimu kama Karimu na familia kwa ujumla hawawezi. Kwa hiyo kwa ushirikiano wetu wote tunaweza tukalifanikisha hili swala, Karimu akaenda katibiwa na baadaye akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Champagne, habari za leo?
Safi safi.
Upo vizuri?
Ya, nashukuru Mungu.
Bana, kwanza niseme pongezi sana kwa kuweza kuja kumwangalia baada ya wewe kusikia taarifa kwamba kuna sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na Karimu.
Ya, asante pia. Ya.
Okay. Na kwa watazamaji ambao hawakufika leo hii hapa, kitu gani ambacho umekikuta kwa Karimu ambacho ni tofauti na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa?
Bo, kiufupi naweza nikasema kwamba unayasi watu ya dunia kazi yetu ni kusema, kuongea, na mu maisha wanasemaga Mbele ya kutoa solution ya kitu na kwa kutia maamuzi ku kitu fulani, kuwa kwanza na certitude na ukuwe na ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni kujifikia na kuconfirmer. Bien sûr mimi niko binadamu kama bengine binadamu, unaweza kuwa ulisikia kitu fulani wala ukaona kitu fulani, mais normalement mimi kwa kusema ni confirmer kwa hicho kitu nyuma wala nilifika na hapa kwa nyumba déjà benye nasikia mu watu na benye mimi nakuta biko tofauti. Ukweli ni kwamba Karimu iko Burundi, tofauti na gisi tulisikia wanasema kiasha voyager. Ile ni unaelewa, ba journaliste wanaongeaga tu juu bapate ma views, baingize franga. Bien sûr kuingiza franga c'est bien kwa kazi yako, mais unakuwa naangalia vitu gani venye utaongea isichafue mtu mwingine, tu vois. Unajua mu maisha tuko tunapambana ili kesho tukue na vitu vizuri, na kukuwa na vitu vizuri sio ukuwe na vitu vizuri juu ubakie na donc ubakie na signe mubaya mu watu, tu vois ça. Karimu iko hapa, iko na besoin ya msaada, na kwanza naweza nikasema asante kwa batoto ya raisi kwa ile kidogo yenye balitoa, ni nyingi sana, sawa, ni nyingi sana, na mtu mwenye ashukuru anakuwa wanasemaga ni mkafiri, eh? Yeah. Hata kama siko mizilima, mimi naishi na bamizilima, mweza tu hata na mimi mizilima ni sawa tu, unasikia ya. Pia na ba artiste musicien kwa ile mvuli nani balifanyaga ile concert, c'est quelque chose de très important ya na en plus si hatutajishukuru, tutajishukuru ai tujishukuru abikwaki, mais tunaendelea tu na kupambanisha ili vitu viendelee kuwa bien. Batu biko nje, la réalité c'est quoi? C'est que Karimu iko hapa Burundi, wote mwenye kuna ile moyo ya kusema no, anataka atoe quelque chose, baendelee kutoa. Na mtu kama banasemaga hivi, wakati unatoa sawa, autoi juu endelee kusema sasa no, nilitoa hiki kitu juu niendelee na kufuatilia. No, kama unatoa wewe toa tu kwa roho yako kwa upendo, ushatoa ushatoa, c'est fini, wewe na Mungu wako sasa. Sio kusema unatoa kisha unaanza sasa wewe ule sasa ndio unakuwa sasa wewe unakuwa sasa professeur, unakuwa sasa mwalimu sasa, unaanza sasa unataka sasa kila kitu sasa nifuatilie. No, ushatoa tosha, c'est tout, tu vois. Kama mtu unatoa, unatoa kwa roho yako ya upendo. Unaona ya batu baendelee kutoa, baendelee kusaidia. Karimu iko hapa na kufatana na video yenye mimi naona polémique iko sana, soit disant que non, mama Karimu aliongea mbaya, dadake aliongea vibaya. Abajaongea vibaya kihivyo, peut-être que batu biko na video mubaya. Unaona? Unaona wakati uko unafuatilia video ya mtu aliongea, sawa? Usikati maneno. Anza mwanzo ya hicho kitu kisi aliongea na mwisho hicho kitu kisi aliongea. Usichukue katikati. Hatuko hapa juu ya kusema que non tunakia défendre, tunakia fanya nini, mais tuna expliquer kufatana na gisi batu balielewa vibaya. Tu vois? Selon mie gisi nilielewa ile video, mamake ya Karim na dadake Karim balikuwa wanaongea kusema kufatana na les on-dit, donc ile ndio fununu maneno yenye ilikuwa nasemewa que non batu wanasema que non sijui Karim aisha voyager nini na nini na nini na nini. Mais mwa ile video abakusema que non batu musitumi tena, wala balizarau mtu fulani, wala bakasema mtu fulani. No, hawajazarau mtu. Ukifuatilia video bien, hawajazarau mtu, mais balikuwa abataki njo ile kusema que non batu banaongea que Karimu hataki kwenda fasi fulani, hataki kwenda fasi fulani, hataki kwenda fasi fulani. Okay, sawa. Wewe unasema sasa hataki kwenda fasi fulani. Ulifika ukasema mbo Karimu twende sasa, kisha Karimu akwambia sitaki kwenda. Na ukufika, mais ulibisikia kwa mtu alisema. Tu vois? Alors, il faut tunakuwa tuna arrêter ile. Tuache hivyo. Ushasikia? Yeah. Sidhani kama kuko mtu mwenye na souci sana ya Karimu kuzidia mamake. Mamake ndio alimzala, tu vois? Yeah, mamake ndio alimzala. Wewe unaweza ukatoa, bien sûr, kutoa c'est bien, ni bien, tosha, saidia. Unanisikia? Mais est-ce que unajua kama mtu mwenye yeye mwenye alizala mtoto wake anakuwa hata na buchungu ya zaidi kusidia hata peut-être ça moya wewe mwenyewe ulitoa hata ile quelque chose. Ile quelque chose toi ni ya muhimu zaidi. Parce que mudunia hakuna mwanajiweza yeye peke. Na millionnaire Bill Gates. Na Bill Gates ule muona Bill Gates, si mtu wa kwanza yuko na franga mdunia. Iko franga mdunia, mais iko na besoin yako wewe juu utumikishe ordinateur yake. Wewe iko na besoin yako wewe juu utumikishe ile ordinateur.
Yake zinatoshaga. Donc kila mtu yuko na besoin na mtu mwingine. Tu vois? Donc kiufupi mimi ningesema kwamba batu basi elewe vibaya. Mama yake Karimu ni binadamu, dada yake Karimu ni binadamu, si wote tuko binadamu, sawa? Ile maneno baliongea, naona video biko nasambaza sana, ni ile video banakata, banakatakata, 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 inakuwa sio bien. Unasikia? Gisi unaniona hapa, gisi ni mimi niko naongea hapa. Banza bakakata nao, wanakata nao pa, banakata hivi. Champagne pale ongea hivi na hivi. Bakae nyoka na sambala. Kumbi siko. Tu vois, c'est ça. Donc batu ya Bulaya, batu ya nasema Omani, badada, bakaka, ndo bandugu, tukimwendelee deja, kila mtu wote mwiko na ile souci ya kusema kinoko na besoin ya kusaidia, asaidie. Mungu njo ukisaidia kwa Mungu njo unajitengenezea vitu vingi. C'est tout. Saidia uenda kulala usingizi, c'est tout. Mungu kwa Mungu unajitengenezea vitu ya mingi. Kikubwa tuone Karimu anakuwa mzuri, c'est tout. Yeah.
Na Champagne tukiangalia video ambayo inasemekana kwamba ilikuwa mpaka ikapelekea mama yake na Karimu na dada yake Karimu kuweza kuizungumzia ni kuhusiana na kwa sababu Isaac alikuwa anamhoji Idris akawa anagusia swala la kwa nini Karimu hajaondoka. Inasemekana kwamba pesa imeshakamilika lakini Karimu hajaondoka mpaka leo. Unaona? Ndio ikapelekea familia ya Karimu kuweza kurekodi ile video na baadaye ikawa imetoka vile. Sijui kama wewe wakati umefika hapa umeshapata taarifa kwamba Karimu anaondoka labda tuseme lini au kiwango ambacho kilikuwa kinatafutwa kishapatikana.
Sasa mie bila vinihusu. Bila kusema sema ataondoka lini vinihusu. Nikitenda mubile make nakuwa niko sutu. Wanifuata bien. Yeah, bila vinihusu. L'important c'est que nione tu anapona. C'est tout. Akitaka si voyager, si niende na familia yake. Unasikia? Kikubwa nishafanya ya kufanya, sawa. Nishasaidia ile kidogo yangu nilikuwa nayo, c'est tout. Mais kenye kiko hapa mie sai kinaweza nikasema kimi kinaleta sai tu ni kutosha ile mapolemiki batu iko naongea. Batu kazi yao ni kusikia watu walishwana, kusikia watu waligombana, sawa. Ukiongea vya bien hautapata commentaire. Pima tu kuongea vya kutukanana, unaona watu wanafurahi ajabu. Unaona? Ukifanya clip ya mzuri wala ufanye video ya bien, na utaona watu wanakia commenter. Fanya tu video moja tu hivi yenye iko tu bizarre ndio watu wanakuya. Sasa maana watu wanapendaka vya mubaya. Pourquoi mkupenda vya mubaya? Pourquoi kuongea sana? Non, c'est pas comme ça. Atukia kusema sema no, tunakia tetea, tunakia safisha, non. Mais kikiko pale, l'important c'est que Karimu iko hapa na bangaki ma processus, biko ma processus ya mapapier, c'est logique si tunapata explication ipe alisema ma processus ya mapapier na abayasema juu nasikia sema hivyo polémique yenye iko watu yenye iko pour ne pas être hypocrite, sikuwe wanafiki. E polémique yenye iko watu sema Karimu anataka tu Bulaya, anataka tu Bulaya, anataka tu Bulaya. Ulimpia Karimu simu akwambia anataka tu Bulaya. Watu wanaongea kweli. Ni hatari kweli. Donc kiko hapo ile ya kusema Bulaya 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 tu Bulaya tu. Ça ce sont les on-dit. Ndio watu wako wanasema tu wanaongea tu, non, c'est mais c'est pas comme ça. Karimu iko hapa ni iko na besoin ya muendelee tu kumsaidia na siku ataenda mtajua na mtajua kwenye alienda, basi c'est ça, c'est ce qui est important, c'est tout. Non, na nadhani kila wote mwenye alisaidia juu Karimu apone, au sijui peut-être kwa wenyewe alisaidia banataka tuende fasi fulani, non, mulisaidia juu apone, sivyo? Bamutunze apone.
Ilikuwa inasemekana kwamba ataenda Kenya.
Yeah? Ah, ile nani mwalisema?
Ndio watu walikuwa wanavyosema hivyo kwamba tayari walikuwa shana karatasi kwamba anaenda ni Kenya.
Ndio batu ndio wanataka aende Kenya. Ndio si batu wanasema
Anatakiwa aende sehemu atapona.
anatakiwa aende sehemu atatunziwa apone, c'est tout.
Yaani Karimu anatakiwa aende sehemu iwe hiyo Ulaya, iwe Europe, iwe Marekani, fasi yenye Karimu atapona.
Kwa hiyo ile Kenya ilikuwa
Est-ce que unaona kama leo watu waamini Mungu tena? Unaona watu waamini Mungu tena? Maka uziona maka uzi yuko hapa tu sai. Malaika ashuka hapa anamponesha.
inawezekana.
Sasa donc il faut tuko na kama atatunziwa atapona, c'est tout.
Naam.
Batu
Unajua wasiwasi uliopo sasa hivi, watu wanasema bwana anapoendelea kukaa hapa ndio maradhi yanazidi kuwa makubwa.
Iko mprocesses, haikai hapa kwa sababu ya bure. Iko mprocesses, vitu vinaendelea pole pole. Sio leo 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 hauwezi ukalala unaamka leo leo kila kitu kwa kipata leo leo. Ni kitu utaenda ofisini utakwambia hichi kitu njoo kesho kutwa tutakupa. Hichi processes zinaenda pole pole.
unawaambia kama watu wa periode ya corona bavoya.
Kwa hiyo watu wasitaki kuharakisha vitu. Vitu vinaendaga ni processes pole pole hadi siku ya siku itafikia Karimu utasikia ni safiri. Kama leo iko hapa ni sababu wapo processes ya kuandaa safari.
Muda wote utasikia Karimu hayupo, ameenda kutunzwa, na sio mpaka ujue ameenda wapi. Utasikia Karimu yupo sehemu fulani, hospitali fulani, kwa sababu ya kutunzwa, na atatunzwa inshallah, Mungu atamsaidia, atapona.
Atatunziwa atakuwa bien. Na kingine kitu sikose balizie. Kosa balizia niko na concert ya Babose le 12 pale ku downtown, concert itakuwa ya ajabu. Manake batu bakuye mu concert na mukuye pale mu concert, muingie juu na clip yale muniache yangu itatoka nani le 10. Muniacho isi kama hii ni kama ndio kusema muniache yangu. Ndio watu wanapenda kufuatiliana sana maisha. C'est ça. Donc ndio hivyo, ndio ngatamalizia manake concert ya Babose itakuwa le 12 12 itakuwa ni problème, manake ni hatari kweli. Ndio itakuwa ni Babose boss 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 concert ya Babose ni hatari kweli. Kiingilio ni 50,000 kuingia, 50,000 itakuwa kuingia. Deja watu waishauza mabillets, ishakuwa 42 personnes baishauza mabillets. Kuingia ni 50,000. Batu iko nasema keno Champagne kosa 50,000 batu aliingia. Mie peke tu niko na ba manager wananipatia mtu na mtu munjangu pala 200,000.
Wasisahau endelea kumchangia Karimu.
Na wewe muendelee kumchangia na Karimu na mle mconcert nao tutafanya ile batu fa bachangie Karimu mconcert parce que concert ya Babos.
Kwa watu wamejitolea pale,
Batajitolea baendelee kunani itakuwa ni problème juu ni hatari kweli. Sawa. Ilikuwa tu kanani kachanga on est des artistes, donc kama artiste iko naongea kwa sababu kufurahisha, donc unatia ka mouvement quoi, c'est ça. Yeah.
Bana, kwa kumalizia bana Karimu, tuje hapa kwako. Utuambie bana kitu gani ambacho unawaambia watu, kwa sababu vitu ambavyo vinazungumzwa kiukweli sometime huwa vinatuvuruga na sisi akili zetu, unaona. Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanaendelea kuchangia na wale ambao huwa wanakufuatilia sana kuhakikisha kwamba wewe unapona,
Ewa kunichangia endelea unanichangia.
na watu ambao wana maneno mengi mengi mengi, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
So mtu usikamzuia kukosa kuongea, hata ukimkataza na sasa akaendelea naongea. Sasa kuongea ongee, wenye wataki kuongea wasiongee.
tuzidi kumshukuru Mungu
Namshukuru tu Mungu, watasikia tu nimesafiri tu.
na inshallah utapona.
Bana, mimi sina la ziada. Niseme tu kwamba DJ Pro na Champagne mmefanya kitu kizuri kuweza kuja wenyewe muweze kuangalia kinachojiri na kinachoendelea.
Si ndugu yetu tuwakie kumchangia.
Na ba musicien pia kusogea huko.
Kwa hiyo
Ba artiste musicien tulibambiaka kutoa sa misa mile. Ba mingi abakutoaka.
Washatoa ni wa sita.
Mshatoka ba sita. Bengine wao kazi yao kwenda nyoko studio kwenda kufanya muziki ya kutukanana. Mimi sielewi. Sasa ile franga za kwenda kutukana simu zipande hospitali. Si msaidie Karimu. Mwana usijiona unalagisha franga na studio kutukanana. Yo, mimi sielewi. Ndio hivyo tunaachia pale.
Yeah. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, mimi sina la ziada zaidi ya kukuambia tu kwamba kuendelea kuchangia ni unaokoa maisha ya Karimu, kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa shaiteka jamii siku za nyuma kidogo kuhusiana na zile clip video ambazo alikuwa anazifanya, zilikuwa zinaburudisha watu, zilikuwa zinafurahisha watu. Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa anaweza kukutoa stress ambazo umepewa na watu wengine. Kwa hiyo sina ziada, hii ni Platform Show na mimi ni Mvano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki.
Platform Show. Platform Show.